Marekani yatuma shehena ya silaha zaidi kusaidia Israeli katika mashambulizi Gaza. Katika anga la Gaza, jua linachomoza, lakini si kwa matumaini. Halileti tena mwangaza wa maisha, bali linamulika vumbi, maiti na ndoto zilizokandamizwa chini ya vifusi. Mtoto anaimba wimbo wa amani huku machozi yakimdondoka. Mwanamke anabeba picha ya mume wake aliyeuawa wiki iliyopita. Na kila kona ya barabara kuna kimya, kimya kizito cha hofu. Karibu na kila ukuta uliovunjika kuna maandishi. Tulikuwa tunaota maisha bora, sasa tunaishi kusubiria mlipuko mwingine. Ulimwengu unatizama ukikosa kutenda. Wakati wengine wanasema vita ni siasa, watoto wa Gaza wanasema vita ni kaka yangu aliyekufa akiwa na toi mkononi. Tangu Oktoba 2023, makombora yamesambaratisha shule, misikiti, hospitali na ndoto. Takriban zaidi ya watu 35,000 wameuawa, robo yao wakiwa watoto. Kila bomu linapopiga, si ukuta tu, linapiga moyo wa ubinadamu. Na bado ndege za kivita zinazunguka juu. Silaha zinatoka mataifa yenye nguvu, na sauti ya kilio inaendelea kuwa kimya kwenye meza ya diplomasia. Waliokuwa marafiki wa maisha sasa ni majina tu kwenye ukuta. Katika ukuta mmoja katikati ya Rafah kuna picha za watoto. Haya alikuwa na ndoto ya kuwa daktari. Leila alikuwa anapenda kuchora nyota. Ibrahim alipenda mpira wa miguu. Leo wote ni majina kwenye ukuta. Dunia imeendelea mbele, lakini Gaza imefungwa kwenye kaburi la matukio yanayoendelea. Na kisha kuna hali ya kinafiki. Mataifa mengine hasa Marekani yameendelea kusambaza silaha zenye thamani ya bilioni, mabomu yanayolenga kwa usahihi lakini yanaua kwa upana, makombora yanayotoka kwenye viwanda vya teknolojia lakini yanamaliza vizazi. Haya siyo tena vita vya kujitetea, ni vita vya kushindana nani ana uwezo wa kuua zaidi bila majuto. Lakini Gaza bado inasimama kwa damu, kwa sauti, kwa imani. Kati ya vumbi na moto kuna sauti ya mtoto mdogo akisema, nitaandika kitabu kuhusu haya yote na dunia itasoma. Hiyo ni Gaza. Si ardhi tu, ni roho ya watu ambao hata vifo haviwezi kuinyamazisha. Kama wewe ni binadamu, tambua. Kama wewe unajali, sikiliza. Usisubiri habari zikija tu kupitia televisheni. Tembea, tafuta, shuhudia, elewa na hasa usinyamaze. Kama bado hauko YouTube, ingia sasa kwenye ukurasa wetu, andika Hubah Online TZ kama sauti ya wale wasioweza kuzungumza. Subscribe, tazama, shiriki, kwa sababu kila subscribe moja ni ishara ya kusema naona, najali, nitasema kitu. Channel yetu ni Hubah Online TZ. Bonyeza kengele, usikose sauti ya Gaza, ya dunia, ya binadamu. Kwa kumbukumbu ya waliopotea na kwa ajili ya walio hai. Hii si makala tu, hii ni kilio cha dunia kinachotaka kusikiwa. Sikia, sambaza, kumbuka, chukua hatua.